Lema sasa. Ona unatoka. Heche heche, karibu.
Kwanza hebu
Dakika 2.
Dakika 2.
naomba niseme jambo moja. Nimefuatilia mjadala unaoendelea kwenye bunge. Hili jambo kwa sababu linagusa hisia za Watanzania wengi, sio Uafrika, sio jambo la sisi kama jamii ya watu weusi na hasa wa Afrika. Watu wanajifichia hapo. Kuna wizi unaendelea, wanajificha kwamba wanajadili ushoga. Iko hivi, serikali ya CCM tunataka yenyewe, si ndio iko madarakani, ituambie inachukua hatua gani. Sheria tunayo, iko tayari ishatungwa. Wasitaki kutupigia kelele, watuambie tumekamata watu kadhaa na tumefunga. Wanaogopa kusema hivyo kwa sababu serikali hii ni ombaomba. Ikifunga hao watu kesho inanyimwa misaada. Kwa hiyo inataka ituletee mjadala ambao haiwezi kuusimamia.
Haina majibu nao.
Kwa hiyo ndio maana tunasema hawa wanapaswa kutoka madarakani kwa sababu hawa wanaunga mkono hii tabia ya hovyo. Hii serikali inaunga mkono haya mambo kwa sababu ndio maana haitaki kuwa wazi imekamata watu wangapi. Hilo la kwanza. Jambo la pili kwenye hili jambo, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji, lazima mjue milengo ya hivi vyama. We are the conservatives. Sisi ni chama cha kiconservative. Hatuungi mkono, yani narudia kwa kusema kwa uwazi, hatuungi mkono kwa misimamo yetu tangu genesis ya chama chetu huu ushenzi.
Hiyo ndio tulikuwa tunaisubiri.
Kwa sababu iko hivi, hata wanyama, kuku, sijai kuona kuku jogoo anapanda jogoo mwenzake. Sijai kuona, mimi babangu alikuwa mfugaji, sijai kuona ng'ombe dume anapanda ng'ombe dume. Sasa ng'ombe leo amekuwa na akili kuliko binadamu. Inakuwaje ng'ombe ana akili kuliko binadamu leo kwenye dunia ya sasa hivi? Kwa haya mambo hayakubaliki, na mimi nafikiri hatuna sababu ya kuwa na huu mjadala mkubwa na kuuendeleza unnecessary, ni kupoteza muda wa Watanzania kujadili mambo mengine ya msingi. Hili jambo tulisukume kwa serikali na tulitake ichukue hatua, full stop.
Na itoke hadharani sema msimamo wake.
Sawa.
Itoke hadharani, isijifiche. Tunataka kusikia waziri mkuu anasema nini msimamo wa serikali yao kuhusu swala la ushoga, na wafunge milango kwamba sisi tutachukua hatua hizi hizi kwa watu wanaofanya haya mambo.
Waiambie dunia.
Sasa hivi tujadili ripoti ya CAG, tusipotezeane muda kujadili mambo ambayo
Sawa.
Yana ufumbuzi.
yanapoteza muda yana.